Mtazamaji wa Mpenja TV, bado tupo katika makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani, na nimekutana na moja kati ya mashabiki wa Young Africans, God Yanga, atakwenda kuzungumza kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea tangu hapo jana. Godi, habari yako kaka?
Safi, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida naona Mpenja TV mapema tu habari za moto moto, na nyinyi mmekuja kuwasha moto mapema.
Tumefika hapa kwa ajili ya kuwahabarisha.
Karibuni. Karibuni, hapa ndo makao makuu ya klabu kongwe zaidi na klabu bora Afrika Mashariki na Kati.
Godi, bila shaka unakifahamu hiki ambacho sasa hivi kinaendelea. Mahakama imeweza kutoa hukumu na imetoa amri kwa uongozi ambao sasa hivi upo madarakani ukiongozwa na Engineer Hersi kwamba unatakiwa ung'atuke mara baada ya baadhi ya wazee kupeleka mashtaka mahakamani. Ukiwa kama shabiki wa Yanga, Godi, hili umelipokeaje kaka?
Kwanza niseme ni moja kati ya mambo ya hovyo kuwahi kutokea. Hili ni moja kati ya jambo la hovyo la kawaida mno ambalo kwanza limewashtua wananchi, lakini limewashtua kwa sababu limepewa airtime kwenye mitandao ya kijamii. Ukimsikiliza vizuri huyo ambaye amepeleka hayo mashtaka na kupewa ushindi mahakamani, ni mtu ambaye sio mwanachama wa klabu ya Young Africans, sio mwanachama. Yaani mimi nimemsikiliza mwenyewe akikanusha wanachama wake kwamba ulitamatika tangu miaka 4 iliyopita. Kwa maana yeye anachokikataa alipeleka baraza la wadhamini wa klabu ya Young Africans kwa wakati huu ambao wengine saizi ni marehemu, na anazungumzia baraza la wadhamini ambalo mwenyekiti wa klabu alikuwa ni Mshindo Msola, Mshindo Mbete Msola. Kwa hiyo nimemsikiliza mashiko yake ni kwamba yeye aliishtaki Young Africa ile kwa wakati ule. Sikiliza vizuri, bado nitaenda mbele ili unielewe kwamba mashtaka yake hayana mashiko na sio mwanachama kwanza, sio mwanachama wa Young Africans,
Sasa nguvu unafikiri Godi ameitoa wapi kwenda kushtaki?
ni mwanachama wa zamani. Yaani leo hii mimi ni mwanachama wa Yanga, nikisema bwana mimi mpira mwisho leo ni mimi binafsi God Yanga, nikasema bwana kuanzia leo mimi sitalipa ada ya wanachama, watakaoendelea waendelee.
Godi Yanga
Yanga hii ipo tangu mwaka 1935. Hata yeye huyo mwanachama aliyezungumza ambaye ni mwanachama aliyepita sio wa sasa, kaikuta Yanga ikiwa na watu na kaondoka, kaiacha Yanga ikiwa na watu, na bado Yanga itakuja watu wengine zaidi ya yeye. Kwa hiyo yeye ni mmoja akiwa na kikundi chake cha watu watatu, wanne, watano, ni tofauti na kundi kubwa la watu ambao wamekubali mabadiliko. Sisi tumekubaliana na mabadiliko. Kwenye huo mkutano ambao yeye anauzungumza, mkutano mkuu ambapo tulikuwa tunamwaga Mshindo Msolla, kwenye mkutano mkuu wa Mshindo Msolla ambao alikuwa anachukua madaraka kwa ajili ya kuibadilisha klabu kwenda kwenye mfumo wa mabadiliko, wanachama wengi ndio walioitika kwamba wako tayari kwenye mabadiliko. Wanachama wengi ndio ambao walielewa mfumo ambao tunauelekea. Kaka, huyu bwana mkubwa anadai kitu kimoja. Anataka kwa nini watu wanabaguliwa kwamba kwenye mkutano mkuu wa chana swala kupewa mic.
hakupewa mic.
Sasa wewe kwenye ukumbi kuna watu 1000, watoto watapewa mic
Anasema lakini alionyesha jitihada za kunyoosha mkono
kwa umaalumu upi alionao?
kama walikuwa wanamkwepa.
Kwa uspesho upi alionao? Yani mpaka
Alikuwa kama mmoja kati ya wanachama.
vipi bwana ndugu yangu? Sawa, kwa umaalumu upi alionao?
Na
Kwa uspesho, nisikilize. Yanga ina watu milioni 35.
Godi, nataka kwanza nikuulize swali hapa. Wewe ulimshuhudia akiwa katika mkutano?
Nilikuwepo.
Ilikuwaje mtu mpaka akaruhusiwa? Kwa sababu nafahamu watu ambao wanaruhusiwa ni wanachama wa klabu kuingia kwenye mkutano.
Nisikilize, yani mikutano yote ya Yanga inayofanyika, mikutano yote ya Yanga huwa kuna kipindi cha maswali, wanauliza maswali wanachama. Ukumbi kwa mkutano ule tulikuwa watu takriban 10,000.
Wote ni wanachama.
Ule mkutano ule pale ambao naosema yeye wa mwisho, tulikuwa takriban watu 10,000.
Na wote ni wanachama. Godi.
Wote wanachama tuko kwenye ukumbi.
Ilikuwaje unasema sasa si mwanachama na akaruhusiwa kuingia kwenye mkutano?
Huo mkutano unaozungumzia wa miaka kipindi cha Mshindo Msolla, miaka ishapita miaka 6 sio 8 saizi ninavyozungumza na wewe, kwa sababu engineer saizi ana mwaka wa 3. Ishapita kama miaka 4 hivi au 5. Huo mkutano ambao unauzungumza watu tuko 10,000. Engineer alivyokuja na mawazo ya mabadiliko, kwa sababu klabu hii haihitaji wanachama 10,000 tu. Mkutano wa mwisho brother, tumeondoka hapa saizi, nyinyi mlikuwepo Mpenja TV kwenye mkutano mkuu wa wanachama uliopita, si ndio? AGM si juzi tu tumefanya Mwalimu Nyerere.
Mwalimu Nyerere tumeenda wanachama wa klabu pekee ambao wana kadi za wanachama 66,000.
60
66,000 ambao walikuja kwenye mkutano wa wawakilishi, ni katika kila tawi wanachama watano. Tumeenda 1,300. Kitu kama iko tu wanachama tuliohudhuria mkutano wa mwisho kama 1,300. Sasa wanachama 1,300, basi kama ni kuuliza maswali tuanze wa kwanza mpaka wa mwisho, kila mtu apewe maiki aulize. Ni jambo ambalo haliwezekani. Yaani wale wachache ambao watapata nafasi ya kuuliza maswali watauliza, lakini yeye anataka mkutano mkuu wanachama wote wa Yanga wawepo, jambo ambalo haliwezekani brother. Hii Yanga sasa hivi imejitanua. Yanga imetoka hapa sasa hizi Yanga iko na wanachama Kongo, Yanga ina wanachama South Africa, Yanga ina wanachama Marekani. Tuchukua wanachama wa Kongo, wa Marekani, wa Zambia, ujumlishe nao wa Tanzania. Nyie Mpenja juzi sijui kama mlikuwepo, tumeenda mpaka Utete usiku wa manane kwenda kusajili wanachama Utete hapo Rufiji tu hapo Ikwiriri, si mlikuwepo?
kweli tulikuwepo.
Mmeona wanachama waliokuwepo pale Ikwiriri? Wale wote uwabebe, wale wa Utete tu uwabebe na wa Ikwiriri uje nao changanye na wa Dar es Salaam, panatosha wapi? Hata pale kwa Mamposa hapatoshi.
Lakini kama yeye alikuwepo, kwa nini hakupewa nafasi Godi?
Sio kupewa nafasi brother. Yaani lazima ukae uelewe, tuko kwenye mkutano wa watu wengi, na yeye hoja yake ilikuwa ni dhaifu ambayo baadaye alikuja akaizungumza. Sawa, ameenda mahakamani ameshinda. Yaani kitu ambacho amekifanya ni kama yule, kuna mwamba mmoja hivi namkumbuka, anaitwa mchungaji, mzee wangu utanikumbusha. Kuna mchungaji mmoja hapa alishtaki serikali, alikuwa anataka mgombea binafsi, ni mchungaji anaitwa Mtikila.
Mtikila.
Alishinda kesi mahakamani ya kusimamisha mgombea binafsi kwenye uchaguzi mkuu wa serikali.
Mgombea binafsi.
Antajie wewe mgombea binafsi kwenye uchaguzi mkuu wa serikali nani?
Godi, pengine
Wakati mwingine mjinga mpe cheo. Watu wengine wakiwa wanasumbua sumbua ndio unamwambia wewe umeshinda, anenda umeshinda. Si rais hapa tunaye na tunatamba naye. Rais wetu si Engineer Hersi, bosi wetu Ghalib Said Mohamed, na mfumo wa mabadiliko wanachama wanaendelea kujisajili mpaka sasa hivi tuko tunaendelea kwenye 70,000 ujue. Tunataka wanachama tupate hata milioni 5 tu. Hata milioni 5 tu. Tuithaminishe klabu yetu, tuingie kwenye mfumo. Hoja zake mimi nimesikiliza leo kwenye michezo, Wasafi anasema yani yule jamaa yule bwana anasema
unafikiri
Hata kukausha koo kwanza. Kwenda kwenye 22 naona unapoteza muda.
wanachama kwenye huu mfumo wa mabadiliko timu ni kama yani haijarudishwa kwa wanachama. Hivi nyie mfumo wa mabadiliko wa Yanga mnaujua vizuri? Kwa nyinyi, hata nyinyi waandishi tu kwenye kuchambua mambo yenu. Yanga mfumo wake 51% ni za wanachama, 49% ni za wawekezaji. Alafu mwekezaji wa Yanga akawi mmoja, wanakaa watatu katika 12.25%. Sijui unanielewa? 12.25% anachukua, ananunua hisa tajiri mmoja. Yaani zile 49% zinauzwa kwa matajiri watatu tofauti. Wanachama wanachukua asilimia zao 51. Wanachama ndio sisi ambao wanachukua kadi. Amuulize kadi yake namba ngapi? Watawi gani? Mwanachama watawi gani kwanza?
Godi ufikiri hiki ambacho anakifanya Migoma pamoja na wenzake kinaweza kikamrudisha nyuma Engineer Hersi na mkarudi kule ambapo mlipotoka Godi?
Huyu ambaye unasema kashinda kesi. Wewe hivi unamjua engineer? Engineer sio mtu akamkumbe kama viongozi mnaowajua wanapelekeshwa pelekeshwa. Shekhe, yule mtu kaekwa na wanachama.
Alafu
Wanachama wengi wape. Watu wamempa yule.
anaweza kuwa ndio mwenye mapenzi namba moja.
Sasa labda kitu ambacho Magoma akijui, mimi nimjuze kama bwana mdogo tu. Hii Yanga Afrika sio timu ya mtu mmoja. Hii ni ya watu wengi. Ni timu ya watu walio wengi. Na wengi waliopo wanamtaka Engineer Hersi Said. Hersi Said ni kama Perez kwetu. Yaani anavyoona yeye, si anaona huu mwaka wa tatu, anamaliza wanne, tunaenda kuchagua, tunampa tena, tunampa tena na tena na tena. Yaani engineer atatawala mpaka sisi yaani sisi turudi tuanze kutafuta bakuli shekhe.
Ukiwa na maana hamtaki kurudi kule mlipotoka. Zile bukubuku kuchangia 900 900 buku buku.
Hivi kweli bustahili tulipoteze sisi, tupoteze Dube, tupoteze Chama. Huyu Magoma anaweza akalipa hela ya Dube, Magoma anaweza akalipa hela ya Clatous Chota Chama.
Mpenja mkorofi
Lakini anaonekana anajitahidi kutetea maslahi ya mashabiki.
Mpenja mkorofi
Yani yeye anatetea maslahi ya madunduka, anaona Yanga inavyoenda sawa sawa, anaenda kutetea maslahi ya madunduka itie Yanga. Afu kawaida yake, kwa sababu sishamzoea, ashatia doa tangu miaka 90. Si tunamsikia sikia tu, Magoma.
Miaka 90 alitia doa gani Godi?
Shekhe, wewe ukuwepo 98. Huyu kaanza Yanga, wewe unajua mzozo wa Yanga asili na Yanga vijana.
Hapana, siufahamu.
Ufahamu? Sasa Yanga asili na Yanga vijana wakati huo ule mzozo. Huyu Magoma alikuwa upande wa Yanga vijana. Kipindi kile alikuwa bwana mdogo.
Ndio maana alianzia toka zamani.
Kipindi kile alikuwa bwana mdogo. Akawa yeye yuko kwa Yanga vijana. Akajifanya kawakataa wazee wakati huo. Akajifanya yeye Yanga asili haikubali. Baadaye akaondoka, akaja mzozo wa kipindi cha Manji. Kaja akatia doa tena. Hili lingine, sisi tunamchukulia yani huyu katika kipindi kaingia chaka. Katika kipindi kaingia chaka. Basi ni kipindi hiki.
Unafikiri lengo lake sasa ni nini mzee Migoma? Maana inaonekana atatetea maslahi sio ya wanachama God.
Yule alia maslahi yake binafsi. Wanachama wepi? Wanachama ndo sisi, yeye hatumuoni kwenye kulipa ada.
Maslahi ya klabu kwamba
Brother, nendeni kwa mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Young Africans. Yuko hapo Ibrahim Samuel. Nendeni awaonyeshe mfumo bwana Magoma jina lake linasoma ni mwanachama tawi gani. Yule sio mwanachama shekhe. Wanachama wake ulitamatika pale aliposusa, shughuli yake ikaishia pale pale.
Ikiwa na maana nyie hamumtambui kabisa.
Mimi binafsi simtambui. Mimi ni mwanachama, mimi simtambui kabisa tena.
Ila unamfahamu. Hujawahi kumuona.
Yaani mwanachama wa tawi lipi? Kwa sababu wazee wa klabu wapo hapa kina mzee Msumi wako hapa, tuko nao kila siku, na juzi tumeondoka nao Ikwilili kwenda kumsupport mzee mwenzao, mzee Mpili, yeye alikuwepo. Shekhe, wanachama wake ulitamatika pale aliposusa. Na Yanga ukisusa wenzako wanaendelea. Sasa hizi watu wanakula raha na waona kina mzee Msumi shavu dodo. Nasikia chuma hiko. Huyu ndo tunamtambua.
Mzee Mpili.
Mzee wetu.
Kanichokorofisha rohoni kwangu kabisa. Hicho kitu ninakereketwa vibaya. Kama mtu nikimjua.
Bana Godi, wazee wameamua.
Shekhe, nisikilize.
Godi, na nyie mnaonekana hamtaki kurudi kule mlipotoka Godi.
Yaani wewe ujue kama Yanga tunasonga mbele. Ili jambo likimaliza siku tatu, ye mwamba. Ili jambo hili. Sisi tunaondoka hapa sasa tunaenda kuanzisha wiki ya mwananchi. Wiki ya mwananchi likizinduliwa Goma, sisi tunaingia mtaani, tunaendelea shughuli zetu za wiki ya mwananchi. Tukimaliza wiki ya mwananchi, tunataka timu iende South Africa tukaione ikienda kumtandika Mamelodi na mtandika Augsburg. Sisi tunataka mtu acheza ligi ya Ujerumani, tunataka tukamtandike. Anayecheza na Bayern Munich, sio Borussia Dortmund yule Augsburg. Tukapige yule, tukimaliza tunakuja hapa kuja kumnyuka mtu tarehe 8.
Hapo sasa Godi, kwenye swala hili linaweza likawachanganya Godi.
Limrudishe nani nyuma? Hivi kuna kijana wa hovyo wa kurudi nyuma hapa saizi?
Likawafanya
Huo hebu katika watu wote waliowahoji wa Yanga, yupi umemwona anatetema na hilo jambo?
swala limekuwa zito Godi.
Yaani hili ni jambo la hovyo kuwahi kutokea duniani.
Mtandaoni inaonekana kama mtani amefurahi sana kuhusiana na hili ambalo
Sasa wale madunduka, wale wana haki ya kufurahi. Furaha yao wale sio timu yao ifanye vizuri. Furaha yao wale ni kuiona Yanga ikiharibikiwa.
unaonekana kuwa upande wa mzee Migoma.
Yaani wakati huo sisi furaha yetu tunataka tuone timu yetu ikifanikiwa. Wale furaha yao sio timu yao ifanikiwe. Wao furaha yao ni Yanga haribikiwe basi. Kwa wale waache waendelee kufurahi, wanachelewa. Yaani muda huu wakati Yanga tuna Chama, tuna Dube, wao wanahangaika na kina Debora. Waache wahangaike na kina Debora. Wataona ligi inavyoanza, Yanga ipo haipo, iko na injinia au iko na Magoma. Magoma atafute timu ya kutengeneza ya kuimba nayo, sio hii. Hii timu shekhe, wewe ukitaka kuwa mwanachama unakuwa mwanachama, tunaenda na wewe. Ukizingua umeamua kukaa pembeni, kaa pembeni, watu wengine wanaendelea. Shekhe, Yanga sio ya mtu mmoja, ni ya watu wengi, watu zaidi ya milioni 40 wako hapa wanaisubiri Yanga.
Neno lako la mwisho kwa mzee Migoma?
Neno langu la mwisho, kama kweli anahitaji kuwa mwanachama halali wa Yanga kama alivyokuwa zamani, yeye ni mzee wetu, arudi kwa wazee wenzie kwenye baraza la wazee la kina mzee Msumi, akae chini na kina mzee Msumi wasuke mipango ya baraza la wazee. Lakini kuja kuleta cheche cheche, unaishtaki Yanga shekhe, Yanga utaiweza wapi?
Godi, unaonekana lakini ulishtuka baada ya kusikia taarifa hiyo.
Mimi wala sikushtuka. Yani kwanza nilichukulia jambo la, kwa sababu nalijua, mimi sikulishtukia mtandaoni, ni jambo ambalo nalijua wiki kadhaa zilizopita. We kesi hata mahakamani yenyewe kesi ilikuwa inaendeshwa upande mmoja. Kesi viongozi wa Yanga waletewi. Kila siku mahakamani anaenda yeye. Haya, hiyo kesi wewe umeambiwa hukumu imetoka mwaka gani? Wewe unajua hukumu imetoka mwaka gani? Mwaka jana. Hukumu hii imetoka mwaka jana. Wamekaa wamesubiri eti miezi mitatu ipite, ikaenda mpaka miezi 6, ili mradi kusiwepo na rufaa. Shekhe wewe, hivi wewe una akili kubwa kuizidi Yanga kweli Magoma?
Ikiwa na maana hiyo kwamba injinia bado yuko sana Jangwani.
Yuko sana, na leo yuko mazoezini ya Vikitauni mapema tu asubuhi, kaenda kusimamia mazoezi ya vijana wake. Vijana wako sawa sawa, maandalizi yaende sawa sawa, vijana waende South wakakitwange kwanza na Kaizer wakapiga na Augsburg, wakimaliza hapa wiki ya mwananchi ni shamla shamla tu. Na leo hapa Ali atazindua jambo zito kwelikweli, yani leo mkutano mkuu mzito.
Yani leo jambo lazima dunia ishtuke. Unajua Yanga ikizungumzwa inazungumzwa Afrika. Yani ikizungumzwa Yanga inazungumzwa bara la Afrika. Kwa hiyo Magoma asichukulie kwamba labda anaongea na kitongoji cha Tandale kwa Mkunduge. Haongei na kitongoji cha Mkunduge. Anaongea na bara la Afrika. Hii ni timu ya Waafrika wote. Kwa hiyo akitikisa hapa, unajua katikisa bara la Afrika.
Shukrani sana God.
Asante sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.